Vipi? So unajua mimi waga nikiongea watu wengi huwa wanachukulia poa kwa sababu ameshazoea Niffer ni mtu wa utani utani hivi, anachekesha chekesha sana. Jana niliposti nikasema kama unajua umechukua video yangu kwenye peji yangu ukaenda kuposti kwenye peji yako ya udaku, kwa sababu watu wengi peji zenu hata sio peji za habari, ni peji za udaku, ukaenda kuiposti kwa lengo la kupotosha maana ya mimi kuposti ile video, nikawaambia mfute au la, mtapoteza hizo account. Kuna watu walidhani mimi natania. Sasa hivi mnanitumia message, mnaniambia sijui akaunti yangu umeihaki. Sija haki akaunti ya mtu yoyote. Akaunti hizo mbili mpaka sasa hivi zimeondoka za watu tofauti. Mmoja wapo ni mdada wa Kisebengo, mwingine ni mkaka yuko ananitumia message DM. Wengine kama wanne hivi, nasubiri feedback ya Instagram na TikTok ili mjifunze kuheshimu majina ya watu. Sikia niwaambie kitu kimoja. Mi sio mjinga, afu mchuma janga ula na wakwao, unaelewa? Mi ni mtu gani nisosikia au nisomuonea huruma basi hata huyo mama yangu alonizaa? Au nafurahi nini familia yangu inavyokuwa ina haha kwa sababu tu ya vitu vinavyoendelea endelea mtandaoni visivyokuwa na tija na visivyokuwa na maana. Mara ya kwanza kuna kitu kilitokea, watu wakakisambaza, nilichukulia poa. Kilikonipeleka najua mimi, kumenifunza mengi sana kule ndani. Kwa hivyo, kwa yote yalichonifunza nilivyokuwa kule, usitegemee utakuja utumie jina langu nikuangalie tu hivi kwa manufaa yako binafsi. Mimi niamke, nisilale, niposti video zangu za biashara, nitengeneze content zangu, nitengeneze matangazo yangu. Unainuka huko na mswaki, una mdomo wako hata mswaki hujapiga, unachukua video yangu unaweka kwenye page yako, alafu unapotosha maana. Aya basi, umeamua kuchukua video kwenye page yangu, post yote basi, post yote, wewe si shabiki yangu eh? Umefika muda nakuwa nasema au kuna mtu yuko nyuma ya hili swala anawalipa nyinyi eh? Kwa nini mnaforce kuportray kitu ambacho hakipo eh? Mnachukua video yangu Niffer ameedit sijui afanya nini nini sijui nini nini nini. What is wrong with you guys? What is wrong with you? Wateja wangu, watu wanaonipenda walikuwa wanakuja kuniona wakati niko ndani. Nyinyi hakuna hata mmoja aliyowahi kanyaga kuja kuniona wakati niko kule ndani. Sasa hivi mnawashwa nini na video zangu? Mnawashwa nini na content zangu? Ningekuwa sipo mngeposti nini nyinyi eh? Mnahangaika kwa nini na vitu vyangu? I don't need cheap publicity. I'm doing business. I have customers that I respect. I have families. Nanielewa? Sio familia moja nilokuwepo nayo. I have families. I'm a role model kwa vijana wengi sana. Vijana wanaokaa kwenye page yangu wakiniangalia, I'm very sure wanakuwa motivated kufanya kazi. Acheni watu wawe motivated kufanya kazi. Msichukue video zangu kwenda kuaminisha watu vitu vingine vya tofauti kabisa. Mimi sio mpumbavu kiasi hiko. Nina uhuru wa kufanya content zangu, biashara zangu, matangazo yangu kwa mfumo wangu. Msichukue video zangu mkaenda kuweka maana nyingine ambazo hazipo. Unajua umechukua video yangu ukaweka kwenye ili page lako kwa lengo la kuonesha watu sijui mimi kuna kitu fulani na support, sijui nataka kufanya kitu gani. Oya, tutafikishana pabaya. Sipo huko. Leo hii mimi nije kuhamasisha watu sijui vitu gani gani mnavyoviandika huko. Mimi hii serikali yangu ingenifungia, eh? Ningekuwa niko sasa hivi kuna fanya biashara kuchukua mizigo kuwaletea wateja wangu. Yaani ningekuwa mimi kweli ni mjinga kiasi hiko, sijifunzi kiasi hiko, ningekuwa niko huku sasa hivi nachukua bidhaa za wateja wangu. Hiyo ruhusa ningepata wapi kama sio kwa mamlaka husika kuniruhusu kunifanyia hiana kibinadamu mpaka mimi nikafika huku? Nyinyi mnaumia sana nyinyi, mimi kuwepo hapa na hawa raia leo. Wengine ndio mnatumia vivuli vya hivyo vi social media vyenu kupotosha jamii, kuonesha watu sijui nini nini nini. Mtu anachukua video Niffer, je, Niffer ni sikio la kufa, la kufa mwenyewe. Achana na mimi. Sitaki mtu yoyote aniposti wa peji ya udaku, iwe ni kwa uzuri au kwa ubaya. Niacheni na biashara zangu. Nina wateja wangu, mimi na wateja wangu tunaelewana vizuri sana. Nafanya nao biashara vizuri sana. Kwani ukipita bila kuchukua video yangu ukapost kwenye page yako unapungukiwa nini? Lazima uposti video yangu.
What is the need? Kwa nini mnapotosha watu, eh? Why? Na kuna mtu tena atachukua. Jamani, mimi sijahaki akaunti ya mtu yoyote, nimechapa copyright. Unaposti video yangu kwenye page yako, wewe kama nani, eh? Who are you? Wewe kama nani mpaka uposti uchukue video yangu uweke kwenye page yako? Basi weka yote basi, ni support basi biashara yangu. Nyinyi mnatumwa nyinyi au kuna watu wanawaambia mfanye hivyo muonekane mimi niko kwenye biashara fulani haramu hivi nafanya, eh? Achaneni na mimi. Na hapo bado, yani nyie mliochukuliwa account, yani sijui nisemaje. Kwanza ilibidi hata nisiwaambie, unaamka tu unakuta haipo. Achaneni na mimi, sitaki shobo na mtu, sitaki. Niacheni nifanye biashara zangu kwa amani. Mimi na wateja wangu tunajuana, tunajua tunataniana vipi, tunacheka vipi, tunafanya vitu vyetu vipi. Achaneni na content zangu. Mi nilale niamke saa 8 usiku, silali ni shuti, wewe uje ubebe tu video unaweka kwenye page yako. Are you okay? You damn mad? Yaani mimi kama ningekuwa Korea leo kama sio kwa ruhusa ya hao watu mnaosema kwamba mimi sijui nataka kufanya ase mchuma janga ula na wakwao, wakwangu ni wateja wangu na familia yangu. Tuacheni mimi na wateja wangu, stress tulizopata mwanzo zishatutosha. Achaneni na mimi. Ha.